Anayeshangilia ni Harmonize peke yake.
Una uhakika gani?
Umeona nani kaposti?
Hapo na media
Wewe si mwandishi wa habari. Zile tuzo wamepokea wasanii wengi.
kapokewa mpaka na BASATA
Usimuona wamepokea wasanii wengi tuzo. So wameshinda tuzo wasanii wengi. Ni msanii gani ameposti? Yupi?
Wengi wasanii wa South Africa.
Wa South Africa. Shida ni kwamba zile tuzo, sitaki kuongea maneno mengi sana kwa sababu ni biashara ya mtu. Lakini mimi naona ni tuzo ndogo sana. Ni kama mtu hata Kakobe anaweza kama anatoa tuzo za makanisa na nini. Yaani ni tuzo ambazo hazina nguvu yoyote. Ni yani kwanza bila shaka itasema ataka apokelewe na nani? Kwenye nini? Yaani upokelewe kwenye utoto. Unajua sisi hatuwezi kuelekeza utoto kwa kweli. Diamond Platnumz amechukua tuzo MTV EMA. Sijui kama unanielewa vizuri. Amechukua, angalie wakina walioposti huko, wakina wote waliochukua tuzo, watu wasanii wa Marekani, wasanii wa Nigeria wamepost. Diamond kachukua tuzo hapa Trace. Angalie wakina Davido wameposti, wakina nani, ni raha. Yeye Harmonize hiza kwake ni yeye mwenyewe tu jamani. Hivi unaelewa?
Wewe unahisi nini?
Ukiona watu hawaposti, washagundua ni kuna utoto ndani yake.
Lakini Diamond anazo pia alishawahi kuposti, I think
Kwa hajaposti Diamond, viko kwenye kabati pale amevijaza. Hajawahi kuposti, vipo pale vimewekwa, na enjoy, tuna support kama watu wana appreciate muziki wetu wa Tanzania, sio mbaya.
ashawahi kuposti nyuma.
Au sasa ndio uonyeshe kwamba haya hivyo ushaiona hiyo category aloshinda, si ya Bongo Flava, si vitu gani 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 jamani, eh? Ati weka kama Burna Boy. Hivi unajua hivi tungeacha utoto kubwa kwenye hata kwenye kula hapa Swahili.
Kwenye hilo hilo Baba Levo.
Rayvanny utakuja kusababisha niwe bure. Kwa sababu mimi na Rayvanny kila siku ya Mwenyezi Mungu tupo wote. Yaani usimuona hapa sasa hivi nimeamka naenda kazini, nikitoka kazini nitakuwa na Rayvanny mpaka usiku saa 10.
Mbona mnakuwa wapi?
Tuko tunazuruzuru tu huko na mambo yetu ya kuenjoy enjoy nini, tunakaa sehemu tuna enjoy. Harmonize nikikutana naye ananipa hela hiyo, siwezi kukataa. Sasa hiyo ina ubaya gani?
Kwa maana hiyo wewe na Rayvanny mnataniana.
Mimi na Rayvanny ni ndugu. Ngoja nikwambie, Rayvanny ndo analeta Grammy kwa mara ya kwanza hapa nchini Tanzania. Ile Grammy, yule mtu ambaye yuko nominated kwenye ile Grammy ni mtu ambaye huwezi kumzuia kwenye ile category aliyowekwa.
Hawezi kuwa wa kwanza. Wa kwanza yuko nani? Nandi. Na msanii wa Jamaica alishakuwa nominated na akashinda tuzo mwaka huu.
Na kwenye nini?
Nandy alishiriki hapo.
Alipewa tuzo.
Alipewa, unapewa.
Tukubaliane na Ricky Media. Nandy ni wa kwanza, Rayvanny atakuwa ni wa pili, lakini hii ya Rayvanny itakuwa ni kubwa. Kwa sababu moja, yule msanii kwa kule kwao wao wanaimbaga Puerto Rico na Tadatico na Kilatini wale. Yule jamaa hawezekani, yule Maluma. Na hiyo tuzo ya Tetema na Diamond yumo. Tetema Diamond hayupo? Hamna cha kusema remix. Tetema ni ya nani? Maluma angeionea wapi? Bila Diamond kusupport. Lukuga yumo.
Baba Levo tumalize kwenye hilo.
Na Lukuga yumo kwenye hiyo. Kwa sababu yeye ndo alipromote yule Maluma kaona nini? Yesu ndo alimpromote Rayvanny. Alimpromote Rayvanny mpaka Lukuga nanili Maluma kaona kama kuna wimbo unaitwa Tetema ni nani? So WCB. Ni WCB, so WCB. Sasa hayo sio mafanikio ya WCB.
Sasa hayupo kwenye collab ile ya Mama Tetema.
Kwenye collab gani? Kama WCB, kama Lukuga akiona mtoto wake anapata tuzo, anashangilia eti yeye ndo kamtengeneza.
Kubali kwamba hayupo kwanza kwenye ile ngoma.
Kwenye nini? Kwenye Tetema yumo hayumo?
Hayupo. Mama Tetema.
Mama nini?
Mama Tetema.
Kwenye Mama Tetema ni Maluma ameamua kuchezesha ili kuepuka mambo ya copyright. Okay sawa. Okay sawa. Hayupo lakini mtoto wake ndo kachukua. Ina ubaya gani hiyo?
Ameshatoka.
Hiyo ina ubaya gani? Lakini hata ukitoka si unakuwa, kwani ukihama kwenu ndo unabadilika kutoka kwenye mtoto wako?
Wewe ukiachana na mke wako pale anaendelea kuwa mkeo.
Nani? Kama nishamzalisha matoto.
Baba Levo una hapo kwenye issue ya Harmonize.
Yeah.
Umekiri.
Tuwe kwenye kasino wapi wapi, tukikutana ananikubali jamaa yake, ananitupia 500,000 milioni. Tuna Nacheza na enjoy, ni mtu safi. Kwani ana ubaya gani? Mimi sielewi.
Sasa mbona lakini humuongelei posti sanaa umekuwa ukimuua
Hivi nikisema Harmonize ni mtu safi, hiyo nimeongelea negative.
special kwenye mafanikio yake ya muziki.
Yapi ambayo nimeongelea negative?
Hata hizo tuzo
Hizi tuzo ni ndogo. Eh bana, nitakupiga. Hizi tuzo ni ndogo.
Diamond alikuwepo.
Hizi tuzo ni ndogo.
Lukuga alikuwepo.
Sio kama unanielewa.
Kwenye kipengele Lukuga alikuwepo.
Nisikie nikwambie huko. Kwa kama mtashangilia hizi za hizi tatu, mimi naweza na mimi nikaanzisha za kwangu.
Anzisha tushangilia.
Nikawashindilia watu nne nne ngapi ngapi. Simesema tuzo ni tuzo. Hizi tuzo kwa hizo hata mimi naweza kuanzisha. Ni sasa tu kwa sababu labda mtu anakaa Marekani. Lakini mimi kwa mfano sio niko Swahili Restaurant, wananipeleka China. Taanzisha tuzo nikiwa China. Wasanii watakuja kupokelea China.
Kanisa usiende kumpokea airport na anakutoa wapi?
Nani?
Harmonize.
Siwezi kupokea utoto huo wewe. Huo ni utoto. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Kwanza anaweza asipate watu wa kumpokea. Mtaenda waandishi wa habari mtajaa, labda apeleke makosta kwenye hizi vyuo. Kama kuna makosta huwa yanapelekwa kwenye vyuo ili wajae airport ionekane kama ushaona mashabiki wanalipwa.
Lakini Mwijaku atakuwepo.
Nani? Asa Mwijaku ni international, unaongelea mtu ambaye nataka nikwambie kitu kimoja. Mwana FA ni mwanamuziki mwenzetu na anaujua ugumu wa kupata tuzo, kwa sababu yeye hajai kupata hiyo tuzo ya Afrika ya nini. Sasa hivi ni waziri, tunamheshimu kama naibu waziri, na mimi namheshimu sana na ni rafiki yangu. Kwa nikimwambia namwambia kwa sababu ana karata ya wanamuziki ndani yake. Kwa nikimwambia Mwana FA kwamba hata kama hii Harmonize, kama yeye ame appreciate kama ni tuzo kubwa, anatakiwa aweke pale mbele. Insta story ni kama vile yani wale wanitolee kelele. Sio kama unanielewa vizuri.
Kwa hiyo hiyo haina umuhimu.
Haina nguvu.
Mbona Lukuga anakuposti wewe kwenye Insta story?
Ukiona Lukuga ananiposti mimi kwenye Insta story, ujue huo wimbo ni wimbo ambao nimeufanya mimi mwenyewe. Waziri wa sanaa na michezo,
Amepongezwa na wizara.
wizara inampongeza yeye kama waziri ambaye ni mwanamuziki, anatakiwa kuonyesha kwamba bana, sasa tangu ameingia kwenye sanaa, kwenye hiyo wizara, au vijana wanashinda matuzo na mambo yamebadilika, lazima aonyeshe. Na mimi nasema, unajua tukiongea hapa unaona kama ni utani, lakini kama atakuwa anafanya hivi vitu vya Insta story na kila kitu, kwa mfano angalia alichokifanya hapa kwa kina Mbosso, Whozu na Billnass. Wamekata rufaa, wamefika kwake, kaona, ameangalia, kaona hawa vijana wanatakiwa kupata riski, rufaa yao imetiki, wamelipa tu fine, lakini wanaweza kuendelea kufanya kazi. Haya ndio mambo tunataka Mwana FA afanye, na sio kusapoti ujinga. Kama kuna sehemu mtu kafanya vitu vya ovyo, kwa mfano Mbosso kaninuzi sana ile video, news sana, umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa niko upande wa BASATA kwenye ile video, muonekano wake na nini na nini, ilitakiwa itengenezwe mfumo, ile video inaonekana usiku, umeelewa vizuri, japokuwa ni acting, lakini Mbosso alinuzi sana, umeelewa vizuri. Kwa hiyo hii nyundo alopigwa Mbosso hii ni sawa, alipe hela za watu ili aache ule uhanango aliofanya mle ndani. Umeona, hatupingi kila kitu.
Wanasema lakini.